Naam, waligani yetu wa FETY Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa, upepo mwanana, sehemu tulivu kabisa, tunakuletea habari kemkem kutoka hapa FETY Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, cha msingi tuwe pamoja tu mpaka tamati. Tutakuwa tunatamatisha pale kwa yale ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo. Basi ndio muda sahihi wa wewe kutuacha. Hutakiwi kutuacha mapema sana, kwa sababu mwisho wa siku mtu anakuwa na skip vitu, baadaye analaumu, uko out of mada na nini, kumbe hajafuatilia in deep. Yaani cha msingi ufuatilia in deep upate kujua ni kipi kinazungumzika A to Z, then unakwenda kucomment na kitu ambacho uko nacho na uhakika. Vile vile nikumbushe kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia vile vile usisahau kwamba FETY Media kuna habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine vingi vingi unavikuta huku FETY Media. Yako mengi kiukweli. Sisi nga mention yote, cha msingi tu alika wenzio pia wapate kuijua FETY Media, tuendelee kuwa pamoja. Umeona eh? Sasa kama unavyoona hapo mbele tuko na picha ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana, wiki hii amekwenda kuifanya ni wiki ya maajabu sana, kuifanya ni wiki ambayo itakuja kuwa awesome week. Au unaweza kusema ndo safari yake ambayo ameianzisha. Kwanza kabisa kuhusiana na kutangaza rasmi kuja na festival ya kwao 2024. As you know, last year walikuwa na hiyo tamasha yao ya Wasafi Festival, but this year pia wamekuja na kurudi na hiyo tamasha lao la Wasafi Festival. Na siku ya jana ilikuwa siku special ya uzinduzi wa Wasafi Festival. Umeona eh? So walikuwepo wasanii wengi sana, kina Marioo, kina Chino Kidd, kina Abby Chams, kina Api na wengine wengi wengi walikuwepo katika usiku ule, ukijumuisha na wasanii wa WCB. Lakini hatukubahatika kumuona Zuchu. I don't know, maybe alikuwa yuko busy na show au vitu vingine, lakini ilikuwa ni siku maalum ambayo alihitajika naye awepo pale kwa ajili ya kutia nguvu, kutia hamasa fulani kwamba okay, we are going to do better thing. Msikose katika majukwaa hayo ya Wasafi Festival. Hatukumuona, lakini apart from those things nilizokuwa nimekuambia ni issue ya yeye kutuachilia kionjo chake ya ngoma mpya ambayo itakwenda kwa jina like, bado jina halijawa official, lakini kuna vimelody fulani hivi tumevisikia which is very good. Yani ukisikiza mwenyewe unasema okay, litoke leo litoke kesho, yani you can't wait kulisikiza goma hilo. Na humo ndani pia jamani, tumeona pia kuna mwana dada from South Africa once again. Naona hii ni third, I think it's third time kwa yeye kuwa katika hii ngoma, kwa sababu kuna ngoma ya kwanza, ngoma ya pili, and hiyo ambayo inatarajia kutoka itakuwa ni ngoma nyingine ya tatu, which is watakuwa wamefanya collab tatu na msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz. Hatujui, pengine wako na chemistry au wameona pengine wakifanya ngoma inakwenda very far, inakwenda viral na watu wanaipenda, so we don't know more, lakini niko na mwenzangu humu ndani, twende tukakujulishe mengi zaidi kuhusiana na issue hiyo kubwa, kuhusiana na tamasha hilo, kuhusiana na artist ambao atakuwepo huko, lakini kuhusiana pia na ujio wa biashara yake, au anasema kuna product anakuja kuitambulisha soon. Sio hajaisema, lakini soon ataitambulisha. Maybe anasubiri mpaka watakapokuwa wameenda huko, maana ufunguzi utafanyika kule Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa, ndio utakuwa ufunguzi wa jukwaa hilo la Wasafi Festival kuanza pilika pilika zake. So maybe ataitangaza siku hiyo official. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh tu kama kawa.
Niko poa kabisa.
Niko fresh kama unavyoona. Yeah.
Kwanza kabisa unazungumzia swala hili la Diamond Platnumz kuja is so sudden, yani ni ghafla sana kwa yeye kuja na kututambulishia kwamba tarehe 14 kama sikosei au 19, which is itakuja kuwa ni siku maalum kwa ajili ya jukwaa la Wasafi Festival 2024. Kwanza unazungumzia, maana siku tatu kama sio mbili nyuma tumeona mwanadada Nandy alikuwa amezindua festival yake Nandy Festival, lakini jana Diamond naye kazindua Wasafi Festival. Nadhani ilikuwa katika plan au pengine maybe okay, let's do competition on this business here.
Hapo kitu kilichofanyika ni kikubwa, kwanza ni kitu kizuri kwa sababu hata hivyo anavyoandaa Wasafi Festival au nini matamasha kwa wasanii wanavyokuwa na perform yani wanakuwa karibu sana mashabiki zao. Kuna sehemu zingine wanakuwa wasanii hawajabahatika kwenda katika show, kwa wanavyokuwa wanaenda hivi wanabahatika kuwa karibu na mashabiki zao ya. Yeah.
Okay, kwa umezungumzia kuwa karibu na mashabiki zao hao, maybe kwa sababu tunaona baadhi ya mikoa ambayo watapita festival ya kina Nandy, Na hiyo hiyo pia the same watapita pia kina Diamond Platnumz na timu yake nzima. Na tumeona mwaka huu wamejaribu ku upgrade na kuwaweka wasanii wengi tofauti. Na ukiangalia wasanii hao hao walioko huku mostly pia wako kwa Nandy ya hiyo festival ya Nandy. Nadhani ni kipi ambacho kinaleta maswali mengi kwa baadhi ya watu hapo katikati?
Hapo hamna maswali. Ila hapo mimi naamini kabisa watapishana tarehe, hawezi kufanana eti siku moja. La sivyo kuna wasanii wengine huko watakuwa wapo huko hawapo. Ni kitu cha kawaida kwa sababu unajua ni binadamu, kwa wataelewana nini fresh. Yeah.
Lakini vivyo Baba Levo amezungumza kwamba wanaozungumza kwamba Diamond na Nandy wana ugomvi ni jambo ambalo haliko ukweli kabisa, kwamba Diamond na Nandy wako peace kabisa, hawana shida yoyote. Kwa upande wako unazungumziaje? Maana tulisikiaga huko nyuma kidogo kwamba wawili hao walikuwa hawako sawa.
Wako fresh kwa sababu mimi niona hata vile wapo nje huko wanapiga story nini, wapo Billnass, nani Diamond, kwa hiyo na Ommy Dimpoz, yeah. Kwa hiyo ni kitu labda watu pengine labda wanaunganisha maneno au kama bifu likopo ni zamani sana lishaisha. Yeah.
Alright.
Yeah.
Sasa na ujua goma lake hilo jipya la mapiano na ndani tunamwona yuko mwanadada Chley from South Africa once again. Unadhani ni kitu kipi ambacho amegundua Diamond kwa msanii huyu kutoka South Africa? Au pengine ameona okay, nikifanya ngoma na huyu naenda zaidi ya hao wengine ambao naweza nikafanya nao. Na ukiangalia hiyo ni Msouth ambako ama pia ndio yuko zaliwa, na ukiangalia Tanzania sisi tunafanya muziki wa aina yoyote, lakini tukifanya collab kama zile zinakuwa zinaongeza something.
Yeah, yule demu anajua kuimba, anaimba vizuri, kwa kupiga naye hata collab 10 mtu ni kitu cha kawaida kwa sababu kwanza kabisa anaichangamsha nyimbo yani. Hata mwenyewe ukifuatilia nyimbo nyingi za Diamond, sijui ile Selemani, collab zingine na Wasauzi, collab zingine na Wasauzi.
Ya Mbosso.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaua yani. Hajawahi kuharibu yani. Kwa hiyo mimi sishangai Diamond hata akipiga naye ngoma 10 sawa tu.
Ndio.
Yeah.
Kuna watu wanakuambia bwana Diamond ameona kwamba kuna kaupepo kakubwa sana. Maana ukiangalia kwa Masava imeenda worldwide huko na ndani akupo Chley na msanii wengine kutoka South Africa. Wamezungumza sababu wasanii kutoka South Africa already wako worldwide. Kwa inakuwa ni rahisi hata kwa sisi tuwe ni tukiwashirikisha ngoma zetu na sisi zinazidi kwenda moto. That's why Diamond kashtuka na ameamua aendelee kuwashirikisha kadri ya uwezavyo.
Yeah, kwa sababu anajua, ndio maana wanajua Wasauzi kuwashikisha hivi huku na huku, sio kwamba eti ameangalia labda nini si kutembelea nini si upepo. Kwa hiyo hata mapiano yenyewe, muziki wenyewe mapiano yenyewe umetokea kwa Sauzi, ndio maana anakuwa anashikisha kwa sababu anajua kabisa ukichanganya ladha ya huku na huku unapata kitu tofauti.
Kwa hiyo unapingana kabisa na hii swala la watu kwamba Diamond ashajijulia kwamba upepo wake katika mapiano lazima afanye na msanii from South Africa na msanii wenyewe ni Chley, kwa sababu ni mara ya tatu hii
Mimi napinga, mbona ngoma zingine kafanya peke yake, nyingine kafanya na kina Focus, Focus, Focalistic.
from South Africa.
Lakini zimeenda, sio lazima afanye na Chley. Alafu anaangalia na aina ya muziki na mtu gani anayempa collab. Ndio maana akipiga zile kama.